Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimerejea bungeni. Swali la nyongeza. Swali la nyongeza, kwa kuwa tuna vijiji 6,000 sasa hivi, zaidi ya 6,000 sasa hivi hapa Tanzania havina zahanati. Je, serikali ina mkakati gani wa haraka sana wa kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata huduma za matibabu kwa kujenga zahanati na kumalizia zahanati ambazo wananchi walishajitolea kwa nguvu kazi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii inathamini sana huduma za afya kusogezwa karibu na wananchi, na ndio maana kupitia mpango wa maendeleo ya afya ya msingi tuliainisha maeneo yote ya vijiji na mitaa yenye sifa ya kujenga vituo vya afya. Lakini katika miaka hii mitatu ya fedha tangu mwaka 2021/22 mpaka sasa, serikali imeshapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa jumla ya maboma 1254 ya zahanati kote nchini. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutahakikisha vijiji vyote vyenye sifa ya kupata zahanati vinaendelea kujengewa zahanati, lakini mitaa yote yenye sifa ya kupata zahanati pia inaendelea kujengewa zahanati hizo kwa awamu. Asante.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Mpakate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba majibu ya swali namba 125 kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tunduru Kusini.
Mheshimiwa Mpakate anauliza, je, lini serikali itaboresha kituo cha afya Mtina ili kitoe huduma za upasuaji?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya Mtina kilijengwa mwaka 1976 na ni moja ya vituo vya afya kongwe 212 ambavyo Ofisi ya Rais TAMISEMI imevibainisha kwa ajili ya ukarabati utakaoanza baada ya kukamilisha ukarabati wa hospitali kongwe za halmashauri. Hivyo kituo cha afya cha Mtina kitakarabatiwa wakati huo. Asante.
Mheshimiwa Mpakate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, ila na maswali mawili madogo ya nyongeza. Kituo cha afya ya Mtesi ni kituo cha kimkakati kilichoanza kufanya kazi mwishoni mwa Disemba 2023, lakini mpaka sasa kina mtu mmoja tu ambaye anatoa huduma, mganga huyo huyo, nesi huyo huyo na mhudumu ni huyo huyo. Ni lini serikali sasa itapeleka watumishi wa kutosha ili kile kituo cha afya Mchesi kifanye kazi kama kituo cha afya? Swali la pili, kituo cha afya Mnalasi ni kituo cha afya kilichojengwa na halmashauri kwa milioni zaidi ya 600 na vifaa tiba kupelekwa katika kituo kile, lakini mpaka leo vile vifaa havijafungwa. Na ni lini serikali sasa itafunga vifaa vile na kupeleka watu ambao watatoa huduma sahihi?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo amefanikiwa kufuatilia na kuanza huduma katika kituo cha afya cha Mtesi katika jimbo la Tunduru Kusini. Lakini nimhakikishie tu kwamba serikali imeweka utaratibu kwanza wa kufanya msawazo wa ndani wa watumishi, na nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha kwamba anaangalia namna ambavyo anaweza kupata watumishi ndani ya mkoa kwa ajili ya kuwapeleka kwenye kituo hicho cha afya cha Mtesi, angalau kuongeza nguvu wakati tunasubiri ajira hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa hivi karibuni, na tuko hatua za mwisho za kupeleka watumishi kwenye vituo hivyo ili kupunguza upungufu wa watumishi katika kituo hicho. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tutahakikisha kituo hicho kinapata watumishi na kinaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi kama inavyotakiwa. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na vifaa tiba katika kituo cha afya ambacho Mheshimiwa mbunge amekitaja, naomba tu niwahakikishie kwamba serikali imeshapeleka vifaa tiba na kwa bahati njema umesema, lakini ni muhimu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Tunduru na mganga mkuu wa halmashauri na mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha wanawasiliana mara moja na wale wazabuni walioleta vile vifaa kwa ajili ya kufunga vifaa hivyo mapema iwezekanavyo ili vianze kutoa huduma kwa wananchi. Na tunawapa muda wa wiki mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, tutafuatilia kuona kwamba wameshafunga vifaa hivyo na vimeanza kutumika katika kituo hicho cha afya. Asante.
Asante Mheshimiwa Kisanga.